Mtoto mmoja aliiba simu na kukimbilia kwenye chungu cha chuma, akaamua kuweka simu na yeye kuingia ndani ya chungu na kujifunika moja kwa moja na mfuniko wa chuma. Alipojifunika tu, watu walikuja kwa kasi sana, watu ambao walikuwa wanamkimbiza kwa kuwa huyu mtoto alikuwa ni mwizi wa muda mrefu na alikuwa anaiba sana simu. Akaamua wawashe moto na mfuniko juu waufunike kwa nguvu ili mtoto asitoke. Wakawasha moto, wakajua atamkomoa mtoto ataungua. Walifanya vile na huku akikandamiza juu pamoja na ile miti ambayo walikuwa wameishika. Wakawasha moto ukawa mkali mno na chungu kikaanza kuchemka na yale maji yalikuwepo ndani yalikuwa yanachemka, yule mtoto huku akiwa ndani. Walichochea sana moto ili mradi kumkomesha mtoto na tabia yake ya wizi, na waliamini wakifanya hivyo mtoto atakuwa sio mwizi tena. Wakaamua watoe baada ya muda mrefu kuchemsha sana chungu. Walivyotoa ule mfuniko kuangalia ndani, hawakukuta mtu zaidi ya maji ya moto. Hawakujua mtoto amepoteleaje na mtoto ameelekea wapi. Wakashusha yale maji kumimina kile chungu kilikuwa ndani, hakina chochote, walikuwa wameshamkosa mtoto.